Na mtazamaji, mgawanyiko umeanza kushuhudiwa ndani ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kwa sababu kuna baadhi ya wanachama ambao hawajakubaliana na jinsi ambavyo kinara wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah walivyokubali na kusign agreement waweze kupeleka zile hoja ambazo walikubaliana nazo pamoja na zile ambazo hawakukubaliana nazo wazipeleke bungeni ili zikaweze kupitishwa na wabunge. Na sasa wanachama wa Azimio la Umoja wakiongozwa na chairman wa ODM Mheshimiwa John Mbadi sasa wanaipinga ile kauli kwa sababu iwapo haya mazungumzo wataweza sasa kwenda kupitishwa na wabunge, hii ni ishara tosha ya kwamba sasa Raila Amolo Odinga ameshindwa kwa yale mazungumzo, kwa sababu ukiangalia pale bungeni chama cha Kenya Kwanza ndicho ambacho kina wale ambao ni wengi pale bungeni. Kwa hivyo hakuna jinsi yoyote vile chama cha Azimio la Umoja kitaweza kushinda pale bungeni dhidi ya ma MPs wa Kenya Kwanza. Na sasa John Mbadi amemwambia Raila Amolo Odinga ajitayarishe kushindwa kwa sababu hapa inaonekana Ruto amecheza karata zake vizuri na ataweza sasa kumuweka Raila Amolo Odinga mfukoni, kwa sababu hapo awali ni hawa hawa ma MPs wa Kenya Kwanza ambao ndio wako wengi pale bungeni walikataa kuzungumzia ule uchaguzi wa mwaka wa 2022 na waliendelea kusisitiza ya kwamba uchaguzi ulikuwa umefanywa kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa. Na pia rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto hapo juzi tu akizungumza alisema ya kwamba yeye yuko tayari kuhakikisha amepatanisha hizi pande mbili kati ya Kenya Kwanza na chama cha Azimio la Umoja kupitia kwenye haya mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa. Lakini naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitamka maneno na kusema ya kwamba hakuna chochote ambacho kitafanyika katika haya mazungumzo na huu ni kupoteza tu muda, kwa sababu rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto na kinara wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walikutana kule mjini Mombasa na wakapanga jinsi ambavyo watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja ndani ya serikali ya